Maulid maana yake ni kuzaliwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na alizaliwa mwaka 570 AD ndani ya mji wa Makka. Amezaliwa hali ya kuwa ni yatima, hana baba, hajawahi kumwona baba yake. Baba yake amefariki akiwa yuko tumboni mwa mama yake. Alizaliwa siku ya Jumatatu mwezi huu wa mfungo 6. Tarehe wanawazuoni wa Kiislamu wametofautiana sana, lakini miongoni mwa wanawazuoni wako waliosema ni tarehe 12, bi maana mfungo 6 mwezi 12. Lakini pia alipozaliwa katika mji wa Makka, mama yake mzazi ameishi naye miaka 6 tu, akafariki, akawa hana baba na mama. Akachukuliwa na babu yake alipofika miaka 8, naye akafariki. Akachukuliwa na baba yake mdogo, ndiye aliyemkuza mpaka alipoweza kuwa mtu mzima.
Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yalojiri yalobaki, alitaka kwenda apekwe Madina, sababu hakumuona babake. Apekwe Madina, ende akamzuru babake na wajomba zake. Akatoka Amina na Ummu Aiman na yeye Mtume kwenye ngamia, wakamleta mpaka Madina. Ni maulidi hayo atakayasomwe, na ni hadithi ndefu na mazingatio makubwa. Kapekwa Madina, mwenyewe na mimi alijifundisha kuogelea kwa mabirika yaliyokuwa Madina, akajifundisha kuogelea mtoto wa miaka 4, lakini kana yashibu fil yaumi shabab as-sabi fi shahr, miaka 4 alikuwa mzee kukamilika. Akafundishwa kuogelea kule, akawazuru wajomba zake Bani Najari. Wakati wa kurudi akampitisha kwa babake Abu Ama. Homa ikampanda mamake mpaka akamwambia Ummu Aiman,
اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد.
ya Ummu Aiman, mimi naona rafa sasa, mauti yamekuja kwangu. Allah, kijana changu mwangalie, mimi ufa. Na mtume ayasikia yale na ayaona, ayaona kuna uyatima zaidi ya hono, mimi nafa.
الله صلى الله على
Allah, kijana changu mwangalie.
الله أكبر. جزاك الله خيرا مولانا.
Amin. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi.
آمين آمين
Mtume arudi kwake, mama yake amfilia mbele ya mikono yake.
يا الله يا الله.
Ai Maka, Abdul Muttalib sema basi nitajipumbaza na huyu. Haikupata siku mtume yuko chini ya kitanda cha Abdul Muttalib, na Abdul Muttalib yuafa.
لا حول.
Mama amekufa, baba amekufa, babu yake amekufa.
صلى الله عليه.
Zote hizi ni ibra, na hizi ndizo tuzipatazo kwenye maulidi yetu.
Ikhwani, akhawati, hapa insha Allah taala tutakoma, na tumeona Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amepita taabu ngapi mpaka hii risala yake ikufike wewe na inifike mimi.